Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, ameibua taarifa za hivi punde kuhusiana na wachezaji wa Simba kusimamishwa. Taarifa yake ya Jemedari inasomeka hivi: Taarifa za uhakika zinasema Simba imechukua hatua za kuwasimamisha wachezaji wanaoonekana kuwa ni watovu wa nidhamu. Wengine wamekatwa mishahara na onyo. Hizi ni hatua muhimu katika kujenga nidhamu ya timu na sawa katika haki na wajibu. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akitoa taarifa za hivi punde kwamba Simba imesimamisha wachezaji. Katika ukurasa huu wa Jemedari Said Kazumari watu wanahoji ni wachezaji gani hao? Mbona Jemedari Said Kazumari hajawataja? Au ni wale ambao walikuwa wanatajwa kwamba wamesababisha Simba kufungwa magoli 5 na Yanga? Na wachezaji hao ambao walikuwa wanatajwa ni Inonga, Kapombe, Chama pamoja na wachezaji wengine. Je, ndo hao wamesimamishwa? Na je, waliopigwa onyo ni kina nani? Watu wengi wanajiuliza katika uwanja wa comment katika ukurasa huu wa Jemedari Said Kazumari. Lakini Simba kupitia ukurasa wao official walitoa taarifa ambayo inasomeka hivi: Klabu ya Simba leo imezindua baraza la ushauri la Simba. Baraza hilo la ushauri lenye wajumbe 20 litaongozwa na jaji mstaafu Thomas Mihayo kama mwenyekiti wake na litakuwa na kazi ya kushauri uongozi wa Simba. Wajumbe wa baraza hilo ni viongozi wa zamani wa Simba ambao ni hazina kubwa katika maendeleo ya klabu ya Simba. Simba hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na wachezaji kusimamishwa mbali na taarifa hiyo, lakini Jemedari Said Kazumari anasema taarifa za uhakika wachezaji wamesimamishwa Simba. Je, ni wale wachezaji ambao wamesababisha Simba kufungwa magoli 5-1 na klabu ya Yanga tarehe 5? Ilikuwa Simba alipokea kipigo kikubwa, kipigo ambacho kimesababisha kocha Robertinho kufungashiwa virago vyake, na kwa sasa Benchika amekava nafasi yake. Je, ni kina nani? Ni swala la muda, tutawajua hao.